Baki salama.
Sawa, na uondoke salama, uondoke salama baba.
Baki salama. Mungu akubariki sana.
Msiende kwa waongo huku Marekani. Ahidi unafanya ahidi.
Sina ndaidi. Baba na mtema binya Rwanda babo.
Sawa,
Mimi mniombee nifike salama na
huyu bwana tumwombee afike salama. Mimi aniombee nifike Mozambique mwaka kesho, na yeye naye afike vizuri.
asante.
Unapofika pale tu utaniuliza, kwa sababu mimi naenda kuikaa paka mji mkuu wa nani wa Mozambique, Maputo. Ndio kwenye niko naenda.
Maputo.
Asanteni sana. Mungu awabariki.
Thank you. Kwa Kiingereza kwanza huu ulimi unatakiwa ndio na uchanjwe embe.
Uchaje embe.
Huu ulimi uchanjwe embe, uchanjwe chale sababu ni mzito sana.
Challenge embe tena. Aya, unawaambiaje sasa kwa Kiingereza hivyo? Ulaji wa mamba tusikie.
Ha crocodile. Crocodile is which is Forbes is this crocodile. From the stings is gay youth. Hey fuck. The things is Musa Africa. Smozo mmoja alo mtu ya haya mambo na msasi wala neno shataka onda wiki kina airport. Mwabisha ala bila airport out go. Mzungu ezi mzungu ni mbala nikifika kule kwanza ya kwanza ni tosha wachongole wa etu wa kenge.
Utaulizaje ugali wa muhogo kwa Kiingereza?
Unoke mima kenge. Neto emlunda.
Sasa ukiwauliza wazungu hivyo hawajui, anayekupokea kule ni mzungu.
Is ugali is ugali is mbogi ya Africa is atoza bololo mulunda is urinda ke maana naondoka sana
Sawa, naondoke vizuri. Asante sana.
Mozambique fike vizuri sana.
Asante sana. Wote tufanye hiyo kwa sababu tumezaliwa mapacha, wewe unaenda Marekani na mimi mwaka kesho naenda Mozambique.
Vizuri Mozambique.
Na mpenzi mtazamaji wa Saa TV, leo ni siku nzuri ambayo Andrew Friend Boy mwanamuziki wa hapa home alikuja nyumbani akasema eti hapana, hawezi akaondoka, tumuunganishe na rafiki yake aweze kumuaga kimataifa, asimuage tu kimya kimya, nataka amuage kimataifa ili watu wote wajue na ahadi ambayo atakazomwahidi kwa siku ya leo ziwe kama kumbukumbu. Hata akifika kule akiwa anaona video hii hajue amemwahidi rafiki yake vitu kadha wa kadha aweze kuvitimiza. Na sisi tukaona sio vema kukataa ombi la mtu, lazima tumlete moja kwa moja aweze kumwaga rafiki yake na kumwahidi zile ahadi ambayo anatarajia kumwahidi, akifika huko anapokwenda aweze kuzitimiza. Na leo tunataka kupata live ahadi zenyewe tuzisikie tuweze kujua ni zipi. Yo, mkono wa kulia nipo na Andrew Friend Boy na mkono wa kushoto niko na rafiki yake Dingo. Tutasikia neno la mwisho la Dingo. Nani?
Pesa la baba.
Ameshabadili jina siku hizi. Sio tena Dingo.
Mimi naitwa Pesa Baba.
Pesa la baba.
Pesa Baba, sio pesa la baba, Pesa Baba.
Pesa baba. Kwa nini pesa siwe mama?
Pesa ni baba tu.
Maana yake nini ndio jina?
Yaani nataka kusema ulimwengu kinachofanyika hapa chini ya jua ni hela tu.
Ni pesa ya baba.
Hata mtu akiwa muuaji anauana ataenda kulipa huku kwa serikali na anaachiwa. Ndio maana mimi naitwa Pesa Baba.
Bana, sasa hivi amebadilisha jina. Sio tena Dingo. Ulimzoea kama Dingo, futilia mbali. Brother D, badilisha hapo hapo. Andika moja kwa moja pesa la baba. Pesa la baba, hatutaanza na wewe. Pesa la baba ni nzuri. Pesa baba.
Pesa Baba.
Pesa la baba. Pesa baba.
Fuata vile ninavyokuambia.
Pesa baba. Haya, asante bwana. Pesa baba. Naanza moja kwa moja kwa mtu ambaye tualika hapa tuweze kumsikia. Inakuwaje?
Kwema blaza.
Mbona furaha nyingi?
Nafurahi kwanza natokea hilo jina la Pesa Baba. Kwa nini siwe pesa la baba?
Labda kwa sababu walisema kuwa pesa ndio inaendesha kila kitu hapa. Na mimi naona alibadilisha jina baada ya kuona rafiki yake anataka kuondoka. Rafiki yake anaondoka, akaona hivi rafiki yake anaondoka, basi pesa zitakuwa nyingi, akaamua badilisha, au sio?
Ndio hivyo hivyo.
Uliona rafiki anataka kuondoka, akaamua kubadilisha.
Naona rafiki yangu anataka kuondoka na mimi nikaona nibadilishe hilo jina. Lakini ni vile jinsi nilivyosema, kama mtu ataweza fanya mauaji, na siku hizi rushwa inafanyika sana. Unapoenda kule mahakama, basi mtu anafunguliwa, mtu mwenye kufanya mauaji anafunguliwa tu kwa sababu ya pesa.
Sasa wewe unasema
Hela hazina thamani kuliko mwanadamu. Mwanadamu ana thamani kuliko hela. Wewe Kwanza ukiwa unafanya kitendo kama hicho, wabobo mbaloki mbaloki mongoshira hata wewe ama trillion ama trillion hawezi kafunguliwe. Wakishapiga X utanyongwa na utanyongwa tu. Serikali serikali.
Hivyo gisi unavyoongea ni kweli, serikali ni serikali, lakini mimi kwa macho yangu na kwa mtazamo wangu na ujinga wangu, na sio ujinga, mimi niko naona hivyo, kwa sababu walio wengi wanaenda mahakamani, lakini hatuko huko, hatuko kwenye njia, tunataka tu tuweze kuonyesha kwenye mtandao watu ambao wanaenda mahakamani anafanya mauaji, lakini mnaona tena anakuja kujivuna, si mlisema mimi nitafungwa kifungo cha maisha, tena nimetoka. Kwa hiyo njoo maana ya mimi hii jina sio jina kipumbavu, ni jina kubwa ambayo mimi nimelepewa na Mungu, nimeichagua. Kwanza hii jina mimi sitaki kuchangia na mtu, ni jina la kwangu mimi ambayo nilikwenda kulichota kwenye akili yangu, lakini hatuko huko, twende vile ambavyo vinavyotuweka hapa.
Cha kwanza ningetaka niseme kwamba mimi naondoka Jumatano, lakini naondoka na nunguniko sana.
Ya nini tena?
Nimewaacha watu walioka ya nini hii elo mboka na ishemo elu imboka na olelamu Nyarugusu ele mboka na olelamu manka sana, lakini kwa kuacha mazingira yote, kwa kuacha hali zote hizi kwenye nchi yangu fasi niliokulia mimi tena Tanzania, sijawahi kuona hata tatizo hata lolote, sijui ni vita, sijui ni nini. Kweli nimenungunika sana. Ni nchi ambayo tumeishi na amani kwanza, na ningewatakia heri njema kwa Watanzania wote na Wakongomani wote, heri njema kwa sisi wote Wakongomani.
Umenungunika sana.
Tofauti sisi tunaishi ndo tuna hali ile mbaya kufanya mambo ambayo hayastahili, vifo hapa na hapa vya ukatili, yani unyanyasaji, vifo vya hapa na hapa, wivu, uchawi. Ambacho mimi ningetaka nizungumze kwamba mimi naondoka, lakini mniombee mimi nifike salama, na mimi nitakumbuka sana
Leo umemuita rafiki yako hapo, unataka kumwaidia mpaka sasa hivi tunasubiria sasa tusikie ahadi zako zile.
ahadi yangu.
Uko unaambukiza?
Aso wale na simu TB. Angekuwa kwamba ana simu telephone, ningekuwa namuomba simu telephone,
Twende tu.
ningemuomba anipe namba zake za simu. Kwa hiyo mimi kama mimi ninachotaka nimwahidi ni kwamba mimi naondoka, lakini safari sio kifo. Mbembe nale boni bwa hengwe tetolo tetubela wake bana neta ola nyoni,
Ah, hapo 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 kwanza unataka kumaanisha hapa ni mtoto wako?
sijamaanisha hivyo. Ano ala lebo ebembe hengwe tetubela wake bana hata nyatose ale nashika ke bana mekondo nani wike kondo kunda kunda mbisashi mani
Msitu yani msitu.
Msitu pale panapo sehemu ya giza giza wanaita
mikondo.
Kondo.
ikundu, ikundu ikundu na mwashi twa ikundu,
Yani hata mwa winda o lakini tacho
Sio kondo.
sio ikondo na mwashi twa, kwa sababu sija kalione kumtandao alisema sema mimi
Ah.
ekondo ikondo
kondo yani ni sehemu ya msitu,
Kwa
au tole
sehemu panapo
Kiingereza
mbembe
msitu wewe.
unaweza kaitaje?
kwa Kiingereza.
Wewe ni Marekani bwana.
Wewe ni Marekani bwana.
Kwa Kiingereza unaita skundis skundis
Unaweza kaita?
Hii ni sawa.
Eh bwana, sekundizi.
skundis.
Haya bwana, mpenzi mtazamaji, kuna chuma hicho.
Yaani ni sekunde za saa.
Sekundizi. Ah! Na bwana tuendelee hapo hapo.
Sekunde za saa. Twende bwana.
Kwa hiyo mimi sio kwamba naondoka kule, sijui vilivyo mbele na sijui nitakavyo vikuta. Mimi bado ningeni mara kwanza kufika, lakini kisha kuwa mzoefu, nitakuwa mzoefu wa kuna mimi tena ni mtoto wa kule.
Unakuwa unaongea Kiingereza tu.
Mimi naahidi baada nilikuwa nafanya kazi kwa sababu naahidi na mfungo county tabitega uchumi fungo tega nani fungo county bya bitega uchumi una Afrika nisi to bitega uchumi una Afrika.
Kwa hiyo mimi nitakapofika mimi Dingo nitamkumbuka. Nitamkumbuka. Nachomshauri aoe. Aoe. Na haya.
Au ukifika kule utamwagizia mahali.
Yes. Aoe. Kondela ntutaele emuwanama. Mradi uzima ninao moyoni daima iyo atakio.
Ndio, ndio. Lakini si kama nyimbo hiyo.
Ni nyimbo. Lakini mbembe tanjele bino. Ekombe etobo ta echope mama yake. Ta ekosolelwa mama yake. Na chuba amotonyekele. Ta achope wa moboi.